Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi amependekeza mpango wa kusitisha mapigano kwa muda wa siku 2 katika ukanda wa Gaza na kubadilishana mateka wachache, huku malengo ya kufikiwa usitishaji kamili wa mapigano kati ya Israel na kundi la Hamas yakiendelea kufanyiwa kazi. Katika pendekezo hilo, mateka wanne wa Israel kati ya mateka wanaoshikiliwa katika ukanda wa Gaza wataachiwa, huku Israeli nayo inatakiwa iwaachie wafungwa wa Kipalestina walio katika jela za Israel. Mapendekezo ya rais wa Misri yametolewa wakati Israel ikiendelea kulivamia eneo la Wapalestina na pia inapendekeza vita vyake dhidi ya kundi la Hezbollah nchini Lebanon. Wakati huo huo, imeanzisha mashambulizi ya anga dhidi ya hasimu wake mkuu Iran. Nchini Lebanon, Wizara ya Afya imesema majeshi ya Israel yameushambulia mji wa kusini wa Tairi. Takribani watu 5 wameuawa na wengine 10 wamejeruhiwa. Tairi, mji wa kale wa pwani ambao umeorodheshwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kuwa ni eneo la turathi ya dunia, ulikumbwa na mashambulizi makali ya Israel wiki iliyopita yaliyosababisha uharibifu mkubwa katika maeneo mengi ya mji huo wa kale. Wakati huo huo, kamanda mwandamizi wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Iran ameionya Israel kuwa itakabiliwa na madhara makubwa baada ya nchi hiyo kuyashambulia maeneo ya kijeshi ya Iran. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema nchi yake itaendelea kusimama imara hata baada ya mashambulizi ya Israel na kamwe haitorudi nyuma. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imesema Tehran itatumia zana zote zilizopo kujibu mashambulio ya Israel ya mwishoni mwa wiki yaliyolenga vituo vya kijeshi nchini humo, ingawa awali iliyapuuza mashambulizi hayo ya anga ya Israel ikisema yalisababisha uharibifu mdogo tu. Rais wa Marekani Joe Biden alitoa wito wa kuepuka kuongeza mvutano kati ya pande hizo mbili, ambayo imezua hofu ya uwezekano wa kutokea mzozo mkubwa katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Iraki imelaani kutumiwa anga lake na Israel katika kuishambulia jirani yake Iran. Msemaji wa serikali ya Iraq Basim Alawadi amesema nchi yake imewasilisha barua ya malalamiko kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Alawadi amesema Wizara ya Mambo ya Nje ya Iraq pia italileta swala hili la ukiukaji wa anga yake katika mazungumzo na Marekani, mshirika wa karibu wa Israel na mtoaji mkuu wa silaha katika taifa hilo.